Star wa PSG Kylian Mbappe weekend hii huenda tukamwona tena uwanjani mara baada ya kukosekana na kukosekana katika pre-season ya timu hiyo kutokana na kutofautiana. Mwanzoni Kylian Mbappe aliondolewa katika kikosi kwa sababu klabu yake ya PSG ilikuwa inamshawishi aidha akubali kati ya mambo ya mawili, akubali mojawapo, aidha kusaini mkataba mpya au kukubali kuuzwa, vitu ambacho Mbappe hakukubali chochote kati ya hicho, na alikuwa anashinikiza kwamba acheze kumalizia mkataba wake na aondoke huru mwisho wa msimu, kitu ambacho PSG hakukubaliana nacho. Mwigizaji Bambo mara baada ya kuzipata hizo stories za kwamba Mbappe anarudi, yeye ameandaa komedi yake moja ambayo alikuwa na mshikaji wake Abbas Pira wakielezea namna ambavyo Mbappe anarejea katika kikosi hicho, lakini katika namna ya comedy.
Oh, narudi nyumbani narudi Pelamio. Nilipoamua nirudi nyumbani, nirudi nyumbani, oh, nyumbani hata kukiwa kubaya au kuzuri. Nyumbani, nyumbani, oh, eh. Ukisikia hivi bwana basi Piro niambio.
Bambo, niambie baba.
Ukisikia hivyo ujue Mbappe amekubali kurudi nyumbani.
Okay, kwa maana Mbappe amekubali kubaki PSG.
Mbappe amekubali kurudi nyumbani PSG. Mdogo mdogo, taratibu.
Okay.
Sasa watu wanaulizana kwa nini anarudi? Anarudi kwa sababu gani? Nini, what is this? What is the disturbance up to you? Because I'm ambiguous. Anarudi kwa sababu Mbappe kasikia kwamba PSG wameongeza Fabrice Ngoma.
Ah, amekubali kwa sababu Mbappe anamkubali Ngoma,
Fabrice Ngoma huyu anaenda PSG. Ndio maana Mbappe amekubali na yeye anarudi PSG kwa sababu anamjua Fabrice Ngoma mziki wake, na hasa alivyouona mziki wa Tanga.
huyu wa Simba. Okay. Ndo kawaambia kama mkitaka nibaki lazima mumchukue Ngoma. Okay.
Si mchezo dabingo. Balao amekwenda juu. Bwani we.
Nakwambiaje, Simba ishakuwa timu kubwa bwana. Simba hatari bwana. Da, wameuza mchezaji kwenda PSG. Ha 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 ha. Kwa maana Mbappe kakataa kwenda Madrid. Okay, anabaki PSG eh? Okay, kwa sababu ya Ngoma eh? Okay. Da. Nakwambiaje, Ngoma atakuwa mfungaji bora ligi ya Ufaransa.
Haya basi pila mzee ubuyo.
Nakwambia, na baada ya miaka 3 au 2 anasajiliwa na Real Madrid. Utaona kwa paundi milioni 998. Utaona?
Halafu kuna nani vile? Nani huyu Beckham anamhitaji aende Marekani Fabrice, lakini kaambia asiendi kwanza kule, hata vimbilo na hela eh.
Ah, hey, poa.
Haya.